Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa kazi yake ni kufukua maiti na kuzizini. Yaani mkisha kama ilifika hatua akaongea na mwanamke akamtongoza akamwongelesha, amekataa kwenda kuzini naye, atamsubiri tu, lazima atamzini kwa hali yoyote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر بشر صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni yeye ametujalia tumeweza kuiona Ijumaa hii ya kwanza kabisa ya mwezi wa Safar, na yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lau si Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya yote na neema zote ambazo tumezipata tusingeweza kuzipata. Lakini pili, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo ada, kwani hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwalo, bali Allah ametuumba kwa ajili ya kumcha. Hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wenye kumcha Allah ukweli wa kumcha. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo ambayo iko ndani ya Ijumaa ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa Safar itazungumzia tauba ama itazungumza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo utakapokosea, kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo kosa litakuwa linafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakapoona umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kurudi kwa Allah na kutubia haraka sana na kumtaka msamaha Allah Subhanahu haraka sana kwa istighfari na kwa kufanya tauba, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukusamehe ikiwa kosa ni lenye kufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi ukae umuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa umemkosea mtu kwa kumchukulia mali yake, kwa kumsema ubaya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, ni lazima uanze na yule ambaye umemfanyia hiyo tukio, ndipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali tauba yako. Hebu tuendeni tuwaone maulama namna walivyosema kuhusiana na sala zima la tauba, kuhusiana na sala zima la kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanasemaje? Wanawazuoni wanasemaje kuhusiana na suala zima la kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi wametuambia wanawazuoni tufanye? Wanawazuoni wanasema at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tauba ama msamaha, kutaka msamaha ni wajibu na ni lazima kwa kila mwenye ambaye amefanya madhambi. Ukijiona umefanya madhambi, basi ni lazima utubie na urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kanat almaasiyatu baina alabdi wa baina Allah, na ikiwa maasi yanafungamana baina ya mja na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tataallaqu bihaqi adami, ambayo hayafungamani kabisa na mwanadamu. Ikiwa yale madhambi kabisa unajua, hili dhambi nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano Umezini, ukizini umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mfano ukaabudia kiumbe chengine chochote ambacho ni tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa shirku, na hiyo ndio shirki. Ukiyafanya haya yote ambayo unajua kabisa, mfano ukala riba, mfano ukamsema mtu, ukajua hili jambo hili limemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima umtake kwanza msamaha Allah, na ukishamtaka msamaha Allah, basi inshallah naye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala naye atakusamehe. Anasema hii falaha thalathatu shurutin, yani dhambi ambalo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ukijiona umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, masharti ili tauba yako ikubaliwe, masharti ili msamaha wako Allah aukubali, ni lazima pawe na masharti matatu. Pakiwa na masharti matatu, ukimwomba msamaha Allah na ukatekeleza haya masharti matatu, ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, na Allah hajaacha kumsamehe ambaye atakayemtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema jambo la kwanza kabisa ambalo katika mambo matatu ambayo ukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, ukimshirikisha au ukafanya dhambi linalofungamana na Allah, ukajua kabisa hili umemkosea Allah yeye mwenyewe, lazima ufanye mambo haya matatu. Na moja ya mambo matatu anasema ayaqlaa anil maasiya, ni kuacha maasi. Kama ulikuwa unafitinisha, ulikuwa unasema uongo, ulikuwa unamshirikisha Allah, ni mchawi wewe, watu hawalali usiku kwa ajili yako wewe, kwanza uache kila kitu. Ukikiacha kile kitu, kama ni shirki ukiacha, ujue kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe dhambi hilo. La pili, ayandama ala fi'liha, ujute kwa kile kitendo ulichokuwa unakifanya. Mfano kama nilivyosema, kama ulikuwa unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukae kwanza uache shirki kama ni shirki, kisha ukae. Baada ya kukaa uanze kujuta, hivi mimi kwa nini nilikuwa nimefanya hichi kitu? Kwa nini nilikuwa nafanya hichi kitu? Nilikuwa nimekosea sana, nilikuwa yani sijui. Yani uanze kujuta kwa kile kitu ulichokuwa unakifanya. Baada ya kujuta, ujue kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe hilo dhambi. Na jambo la tatu, ayazima alla yaudu ilaiha abadan, uazimie kuto kurudi katika hilo dhambi milele. Kama ni shirki, kama ni uchawi, kama ni kuwakosea wazazi wako, uazimie ya kuwa kwamba maadamu sasa nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayari nimekushamtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala na nina uhakika Allah atakuwa amenisamehe, basi uache hicho kitendo na usije ukakifanya tena. Ukiyafanya haya mambo matatu, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba yako itakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataukubali msamaha wako na utakuwa umetubia tauba ya sawasawa. Cha kwanza kabisa kuacha kile ulichokuwa unakifanya. Cha pili ufanye ujute kwa kile ulichokuwa unakifanya. Cha tatu kabisa uazimie kuto kurudi katika kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Hayo ni madhambi ambayo yanafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anasema fa in faqada ahadun thalathat lam tasih tawbatahu, na kikikosekana kimoja kati ya haya matatu, ujue ya kuwa kwamba tauba yako haitokubaliwa tena na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano ukajuta tu we usiazimie, yani ukaacha yani ukajuta ama ukaazimia kutokurudia, lakini usiache hicho kitu, ujue ya kuwa kwamba tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema in kanat almaasi tata'allaqa biadami, anasema ikiwa maasi ni yenye kufungamana na mwanadamu, umemkosea mwanadamu mwenziwe kwa kutembea na mke wake, kwa kumzini mtoto wake, kwa kumsema. Maana sasa hivi inafika hatua watu tunakaa kwenye vibanda, baada ya kukaa kwenye vibanda vya kahawa, akishapita mtu unaanza fulani bwana kadha kadha, fulani bwana kadha kadha, fulani bwana jana usiku ilikuwa hivi hivi hivi.
Na mara nyingine ni yeye na mke wake wamekosana usiku, wewe unakaa unayemaki, baada ya kuyamaki unakwenda kwenye vibanda vya kahawa, unakaa unaanza kumsema bwana fulani ilikuwa kadha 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 kadha. Sasa ikiwa labda umetembea na mke wa mtu, ikiwa labda umemsema mtu, tauba yako haikubaliwi mpaka kwanza ukamtake msamaha yule mtu uliomsema. Yule mtu uliomsema ukamtake kwanza msamaha. Baada ya kumtaka msamaha yule mtu uliomsema, na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Lakini ikifika hatua ukakaa ukaazimia kutokurudia kumsema huyo mtu, ukajuta kwa kumsema huyo mtu na mengine mengi ukiyafanya ambayo yanafungamana na tauba, kisha yule mtu ukaacha kwenda kumwomba msamaha, shekhe, ujue ya kuwa kwamba kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakusamehe haya madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakusamehe kabisa. Allah anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubieni kwa Allah, mtakeni msamaha Allah, tena kwa tauba iliyokuwa ya sawasawa. Tauba iliyokuwa ya sawasawa ni kuacha kile ulichokuwa unakifanya na kuadhimia kutokurudia kile ulichokuwa unakifanya, lakini na kujuta kwa kile ulichokuwa unakifanya. Na ikiwa ni mwanadamu mwenziwe ulimfanyia hicho kitu, uende kwanza ukamtake msamaha huyo mwanadamu mwenziwe. Baada ya kumtaka msamaha mwanadamu mwenziwe, ndivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubalia tauba yako. Na hii aya itafanya kazi. Aya ambayo anasema ya ayyuhalladhina amanu, Allah anazungumza na wale waliomwamini Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, tubu ila Allah, tubieni. Nimesema ujue kabisa kuwa kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoikubali tauba yako na utakuwa bado hujamtubia Allah ukweli wa kutubia. Wa an Abi Huraira, Abi Huraira amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakulu, anasema inni wallahi, namwapia Allah, inni, mimi Muhammadi, la astaghfirullah, ninamtaka msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwa Allah, fil yaumi, ndani ya siku moja, akthara, zaidi, min 70 mara, zaidi ya mara 70. Kwa maana hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye kila siku ya Mwenyezi Mungu ilikuwa anamtaka msamaha Allah zaidi ya mara 70. Haya, mtume huyu Allah anamsifu katika Qur'ani, anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Allah anasema Muhammad amemsamehe madhambi yajayo na madhambi yaliyopita. Yaliyopita kasamehewa na yatakayokuja amesamehewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitoshi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni maasumuna min irtikabi dhunub, alikuwa amehifadhiwa kutokamana na kufanya madhambi. La yasuna Allah ma amarahu, hakuwahi kumwasi Allah kwa yale aliyomwamrisha Allah. Lakini haitoshi, Bwana Mtume huyo huyo ambaye Allah amemsamehe madhambi hayo yote na hajawahi kumkosea Allah hata mara moja, kila siku moja anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Haya, huyu ni mtume wa Allah. Mimi na wewe ambao tunakula kwa madhambi, tunalala kwa madhambi, kamari tunacheza, tunabeti, katika kuuza ni matatizo, katika kununua ni matatizo, kwenye vikao mtihani, tunamkosea Allah kila pakikucha, tunamkosea Allah kila mara, tunamkosea Allah kila muda. Je, tunapata nafasi ya kumtaka msamaha Allah? Leo hii kuna watu tunaswali sala tano, lakini wake za watu hawana salama mitaani, na akipita tumekaa vitu vyangu hivyo, ngoja nikafanya utaratibu. Mtu yuko tayari kutumia hata pesa ili ampate mke wa mtu na amzini. Na haswa hawa watu wenye pesa wanasumbua sana mitaani hawa. Hawa watu wenye pesa wake za watu hawana salama, na hususan ni hawa wafanyakazi ambao wanalipwa mishahara ya juu, ni meneja, Ili mwanamke apate kazi itakuwaje? Haangalii CV yake, yeye anaangalia kama kuna vitu vyake tu taratibu fulani, kama upo anapata kazi, hata kama akaishia darasa la saba. Lengo ni nini? Ili apate kumzini. Hivi mashekhe tutakwenda kumwambia nini Allah siku ya kufa? Na tunayafanya kwa sababu ya jeuri za pesa. Baada ya kusaidia watu maisha yaende, sisi ndio tunapata kuwachapia watu momo kwa sababu ya pesa zetu. Matajiri, watu wenye pesa, wake za watu hawana salama mitaani, na hayo ni madhambi tunafanya. Leo hii ukafa hujatubia na kurudi kwa Allah, utakwenda kumwambia nini Allah? Vijana tusiooa, vijana ambao hatuna wake, tunaishije? Au ndio ile kupigana simu, Fatuma uko wapi bwana, Jumapili hii nitakuwa niko nyumbani, haraka uwahi, maana na habari zangu nzito sana sasa hivi. Unamzini mtoto wako, utakwenda kumwambia nini Allah? Na unamzini na msamaha hutaki kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana tunabeti, vijana tunacheza kamari, vyakula vyetu tunakula kwa sababu ya mikeka, lakini hatujawahi kukaa na kumtaka msamaha Allah, hatujawahi kumwomba msamaha Allah. Kuna kipi cha kwenda kumwambia Allah? Na ilhali Bwana Mtume Muhammadi ambaye katika hadithi nyingine ya Abu Musa al-Ash'ari, Bwana Mtume anasema yeye alikuwa anamtaka msamaha Allah kila siku mara 100, na Mtume hajawahi kumkosea Allah hata mara moja, lakini bado Bwana Mtume anamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe nani? Utakuwa katika njia gani ndugu zangu Waislamu? Tutakwenda kuwa katika mazingira gani Waislamu kama ikifika hatua hatutubii kwa Allah, kama ikifika hatua haturudi kwa Allah? Ni kitu gani tutakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala? Waislamu turudi kwa Allah haraka sana kwa kutubia. Waislamu tumuombe sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haya maisha ya dunia ni starehe ya muda mfupi tena ya udanganyifu. Tusipumbazwe na maisha ya dunia tukaacha ya Allah na tukawa tunafanya mabalaa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم واستغفر عني وعنكم وعن جميع المؤمنين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمة ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر بشر صلى الله عليه وعلى آله وصحابه حق قدره ومقداره العظيم. عباد الله، أوصيكم مرة ثانية على تقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo ada. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyonena katika hutuba ya kwanza ya kuwa kwamba hutuba yetu ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho itazungumza kuhusiana na swala zima la kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba msamaha Allah. Na yeye Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'ani tukufu akasema ya kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na swala zima la kutubia, watubu ila Allah, tubieni kwa Allah jamia, nyote kwa pamoja, ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka turudi kwa Allah, na Abu Musa al-Ash'ari anasema ya kuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pakikucha asubuhi huwa anaikunjua mikono yake, na ikiingia jioni Allah anakunjua mikono yake, ili ikifika asubuhi hawa waliomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia asubuhi mpaka jioni, Allah yuko tayari kukubali tauba zao. Na Allah anakunjua mikono yake kuanzia usiku mpaka asubuhi kwa sababu ya hawa watakaomkosea Allah usiku waweze kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mikono yake atafunga pale ambapo jua litakapochomozea magharibi na kuzama mashariki. Siku utakapoona jua limetokezea huku ambako lina kawaida ya kuzama, basi ujue ya kuwa kwamba siku hiyo ndio kiyama kinasimama, na Allah anafunga mikono yake, hakuna tena tauba hapo. Ndugu zangu Waislamu, tuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya, tuna makosa mengi sana ambayo tunayafanya. Mengine tunafanya kwa kujua, mengine tunafanya kwa kutokujua. Lakini je, huwa kuna siku tunakaa baada ya kukaa na kuanza kufikiria, je, hivi huu mwenendo wa maisha ninaoishi ndio Allah anautaka? Hivi je, kwa haya maisha ninaishi ndio Allah anaridhia? Hivi je, leo hii nikafa Allah atanipokea nikiwa katika mikono salama? Wallahi ndugu zangu Waislamu, tunamkosea sana Allah, na kama tunamkosea sana Allah tukae tutubie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, wala usikate tamaa na rahma za Allah. Hata kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja yeye alikuwa kazi yake ni kufukua maiti na kuzizini. Yani mkisha kama ilifika hatua akaongea na mwanamke akamtongoza kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida Akamwongelesha, amekataa kwenda kuzini naye, atamsubiri tu, lazima atamzini kwa hali yoyote. Huyu bwana mkubwa siku moja alikufa mwanamke ambaye alimwahi kumtongoza kwa lugha ya kirahisi, Alimtongoza kisha akamkataa. Baada ya kumkataa bwana mkubwa likamkaa hapa rohoni. Baada ya muda mchache yule bibia akafa. Yule bibia amekufa, bwana mkubwa watu wamezika. Baada ya kuzika usiku, yeye anakwenda mpaka lilipo kaburi lake. Baada ya kulifikia kaburi lake, anaifukua maiti. Baada ya kuifukua maiti, anaizini. Baada ya kuizini, anaamka, anataka kuondoka, anakamatwa mkono na yule bibia aliyokuwa amemzini ambaye ni marehemu. Kisha bibia anamuuliza, bwana, watu wamenikosha, haikutosha kunikosha, wakanivika, wakanitoharisha, wakanipaka, wakanitilisha udhu, wamenikosha, kisha nikatiliwa udhu, mimi nina udhu. Haya, leo hii wa umetoka ulipotoka, baada ya kutoka ulipotoka umekuja kunizini. Vipi unaniacha ili hali sina tahara? Vipi unaniacha ili hali sina udhu? Bwana mkubwa pale pale anachomoka, anakimbia. Asubuhi na mapema yupo katika mlango wa Bwana Mtume Muhammad. Anasimama katika mlango wa Bwana Mtume, huku bwana mkubwa akiwa analia machozi. Baada ya kuwa analia machozi, Bwana Mtume anamuuliza, bwana wewe vipi, mbona unalia machozi? Anasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nimemkosea sana Allah. Mtume anamuuliza, je, madhambi yako yanaweza ikaizidi mbingu na ardhi? Akasema, ya Rasulullah, madhambi yangu yataizidi mbingu na ardhi. Je, madhambi yako yatakuwa zaidi ya arshi ya Allah? Akasema, ndiyo ya Rasulullah, madhambi yangu yatakuwa zaidi ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya nini? Bwana mkubwa anamwambia Rasulullah, kawaida yangu mimi huwa ninatongoza wanawake na kuwazini, na ikifika hatua mwanamke akinikatana akifa, mimi nafukua maiti yake na izini. Na ikafika hatua juzi kuna mtu kazikwa. Baada ya kuwa mtu amezikwa, huyo mwanamke niliwahi kumtongoza katika maisha yake na uhai wake, lakini akanikataa. Aliponikataa mimi nikaona nafasi ni pale pale alipokufa, naenda kumzini. Nimemaliza kumzini mwanamke yule, basi naamka naondoka, ananikamata mkono, kisha ananiambia amenizini na kunitoa udhu. Leo hii tutakwenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya Rasulullah, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe madhambi yangu ya Rasulullah nikirudi kwa Allah. Je, ya Rasulullah, leo nikinyanyua mikono kumwomba msamaha Allah atanisamehe ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakosa jawabu. Baada ya kukosa jawabu, Bwana Mtume haraka sana anashusha Jibraili alaihi salatu wasalam. Baada ya kushuka Jibraili, kisha anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama Muhammad, Allah amesema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Asaliweni Bwana Mtume Muhammad. Muhammad sema kuambia waja wangu waliokata tamaa, waambie mimi huwa nasamehe madhambi yote, hata kama una madhambi kibao kiasi gani, Allah anakusamehe. Mashekhe tunaosema watu mitaani, tutubie kwa kurudi kwa Allah. Mashekhe ambao tunasema uongo, tutubie kwa Allah. Tunaokula riba, tutubie kwa Allah. Make kuna watu hapa riziki zake anapata kwa riba. Mtu anakopesha mtu, anakuja mtu ana shida zake, mara nyingine ni mama yake anaumwa, anahitaji shilingi 100,000, anamwambia we, nakupa hii shilingi 100,000, utakuja kutoa 120,000. Riba, ndugu zangu Waislamu, ukiwa unakula riba, tubu kwa Allah na Allah akusamehe. Kuna wale ambao tunamshirikisha Allah, tutubieni kwa Allah, kurudi kwa Allah, Allah atatusamehe ndugu zangu Waislamu. Hata kama uwe na madhambi kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakusamehe tu madhambi yako. Namaliza kwa bwana mmoja ambaye huyu bwana mkubwa aliuaga watu 99. Bwana mkubwa aliua watu 99. Baada ya kuwa ameua watu 99, anamwendea shekhe. Baada ya kumfikia shekhe, aambia shekhe, bwana, mimi nimeua watu 99, lakini nahitaji kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia, bwana, wewe ondoka mbele yangu, wewe hufai kabisa, hutosamehewa na Allah, ondoka haraka sana. Yule bwana mkubwa baada ya kuona shekhe anamzingua, anachukua panga anaua, naye anakuwa 100. Baada ya muda mchache anamwendea shekhe mwingine, bwana shekhe, mimi niliua watu 99, lakini nikamwendea na shekhe kumtaka msaada, nifenyeje ili nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini shekhe akanileteza kuniletea naye nikaua wakawa 100. Sasa shekhe, nimekuja kwako shekhe, na kutaka uniambie nifanyeje ili nirudi kwa Allah na Allah anisamehe. Shekhe anamwambia, unataka kutaka msamaha kweli? Unataka kurudi kwa Allah kweli? Unataka Allah akusamehe kweli? Yule bwana anasema naam, nataka Allah anisamehe na nataka nirudi kwa Allah kweli kweli. Anaambia sasa kufanya, maadamu katika mji huu umefanya madhambi hapa, hutakiwi kukaa hapa, inabidi uende mji wa mbali kabisa ukatake msamaha huko na ukatubie huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakusamehe. Mfano wake tunaishi hapa Kigamboni sisi, na huyu bwana tufanya anaishi hapa Kigamboni, lengo lake ama kaambiwa aende akafanye tauba Kariakoo ama Kinondoni. Kati ya Kariakoo na Kinondoni na Kigamboni, subhanallah, kati ya Kinondoni na Kigamboni katikati ni Kariakoo, si ndivyo? Lazima upite Kariakoo ndo ufike Kinondoni. Na huyu bwana mkubwa inabidi aende Kinondoni akatake msamaha kwa Allah. Natolea mfano, huyu bwana mkubwa ametoka hapa, lengo na kwenda Kinondoni kutubia na kurudi kwa Allah, kwa sababu kaambiwa ahame mji. Amefika katikati ya mji ule anaokwenda, basi ikafika hatua bwana Malakul Mauti akatumwa na Allah kwa ajili ya kuitoa roho yake. Na kawaida bwana Malakul Mauti anapokuwa anakuja kuitoa roho yako huwa hajagi peke yake. Ukiwa ni mtu mwema, anaongozana na malaika ambao wanachukua roho za watu wema. Lakini ukiwa ni mbaya, anaongozana na malaika watu ambao wanachukua roho za watu wabaya. Cha ajabu, siku hiyo bwana Malakul Mauti amekuja kuitoa roho ya bwana mkubwa huyu, anaona kuna malaika wanaochukua roho za watu wabaya na malaika wanaochukua roho za watu wema. Wote wamegongana pale, kila mmoja anaitaka ile roho. Basi baada ya muda mchache ikafika hatua bwana Malakul Mauti amekosa jibu la kufanya kipi afanye. Haraka sana Allah anaambia pigeni kima, pigeni kima kati ya pahala alipotoka na pahala anapoelekea. Ikiwa alipokuwa anatoka ni mbali na alikaribia kwenda alipokuwa atakwenda kufanyia tauba, huyo amefaulu. Lakini ikiwa kule alipokuwa anataka kwenda bado ni mbali, Huyu amefeli na ni mtu wa motoni. Wanapiga kima, wanakuta alibakiza dhiraa kidogo sana, alibakiza hatua chache ili afike kule anapokwenda, na ikafika hatua akawa ni katika watu wa peponi. Innamal a'malu binniyati, kila kitu kinazingatiwa nia. Huyu bwana mkubwa kwa sababu ya nia yake aliokolewa na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ijapokuwa aliua watu 100, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe madhambi yake na akawa ni katika watu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, tusikate tamaa na rahma za Allah. Hata kama umemkosea Allah mara ngapi, umemkosea Allah kwa kiasi gani, umetembea na wake za watu, umetembea na watoto za watu, umekula riba, umesema uongo, umefitinisha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, naye Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kumwacha mtu bila ya kumsamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an awwal man istahaqqa min ba'di al-khilaf bit-tahqiq, قاتل الكفرة والرفض والزنديق، أفضل الصحابة الشيخ الكبار، معدن الصدق والوقار، صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق، قابل الرفيق والإمام الحق والتحقيق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا فرج الهم، يا كاشف الغم، يا من العبد يا غفور الرحم. نستغفر الله رب البرايا، نستغفر من خطايا، نستغفر الله رب البرايا، نستغفر الله من خطايا، نستغفر الله رب البرايا، نستغفر من خطايا والذنوب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا معهم برحمتك والراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا خالق المخلوقات، يا مجيب الدعوات، ندعوك يا ربي كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.